Wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Amma ba'd, leo biidhnillahi tabaraka wa taala tazungumzia kuhusiana na adabu lmajlisi waljalisi. Tazungumzia kuhusiana na nidhamu ya majlisi na anayekaa naye mtu. Nidhamu ya majlis, yani sehemu ile ya kukaa na anayekaa naye akaeje naye. Ndugu zangu watazamaji na wasomaji na wasikilizaji, ni kwamba huu Uislamu haukuacha kitu. Kukaa na mtu pia Uislamu umeelekeza, sio mtu akae aseme anavyotaka, akae anavyotaka. Sharia imeelekeza. Anasema an Ibni Umar radhiyallahu anhuma annahu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yuqimanna ahadukum rajulan min majlisihi thumma yajlisu fihi walakin tawassau watafassahu. Wa kana Ibnu Umar idha qama lahu rajulun min majlisihi lam yajlis fihi. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ya kwamba asimsimamishe mtu aliyekaa katika kikao chake kisha akakaa yeye mahali hapo. Yaani isifike mahali ukamkuta mtu kakaa kwenye kitu, ambia we, hebu simama, nyanyuka, alafu unakaa wewe pale. Usifanye hivyo, Uislamu hautaki hivyo. Labda wewe ni mtoto wako mwanafunzi, lakini mtu ambaye huna taaluki naye usifanye hivyo, Uislamu hautaki. Walakin tawassau watafasahu, lakini sogeeni na tawasau, yani kusogea ni kule kwamba kila mmoja mtoe nafasi. Watafasahu, toeni nafasi za kukaa. Yani wewe unayekutwa na mwenzako naye ataka kukaa, jisogeze nawe ujibanze pembeni, ujibane sehemu, usogee ili mwenzako naye apate kukaa. Kwa maana hiyo Uislamu hautaki wewe unayekuja sasa umuamshe mwenzako bila sababu ya msingi, na wewe uliyekutwa nao kaa umevimba na wewe hapo tabanana bwana, panatosha hapa maana kuna jasho na nini. Uislamu hautaki hivyo. Wakana Ibn Umar, na alikuwa Ibn Umar idha qama lahu rajulun min majlisihi lam yajlis. Sayyidina Umar alikuwa mtu anaposimama ili ampishe yeye, basi alikuwa huwa hakai mahali hapo. Angalia, kwa sababu yeye ni mwanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi, ameiva kiadab. Haya, wa an Abi Huraira anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala idha qama ahadukum min majlisin thumma raja'a ilayhi fahuwa ahaqu bihi, pindi atakapoondoka mmoja wenu katika majlisi kisha akaparudia, basi yeye ana haki zaidi kwa majlisi hiyo, yani kwa sehemu hiyo. Ikiwa mtu tangu mwanzo alikaa nafasi ile alafu akapata haja akaondoka, akirudi basi yule ana haki zaidi ya kukaa pale mahali pake. Wewe sasa uliyechelewa useme muda wa kwamba ameondoka huyo, akija atafute mahali pengine. Uislamu hauelekezi hivyo. Anasema an Jabir ibn Samura Radhiyallahu anhuma qal kunna idha ataina an-nabiy sallallahu alayhi wasallam jalasa ahaduna haithu yantahi. Anasema huyu, amesimulia huyu Jabir ya kwamba tulikuwa tunapomwendea Mtume swalla sallama, basi mmoja wetu akiketi mahali pake anapokaa, basi hukaa pale mahali ambapo yantahi, sehemu ambayo inakoma ile swafu pale. Akifika mahali atakukaa, basi anakwenda kukaa pale mahali ambapo watu wameishia. Kuna idha ataina nabia, sasa tulikuwa tukimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, jalasa ahaduna, anakaa mmoja wetu, haithu yantahi, sehemu ambayo inakoma swafu, pale watu ambapo wameishia. Huwezi kujichomeka kwa watu katikati, sogea huko, sogea huko, hapana. Unakwenda kuishi kukaa pale mahali ambapo wameishia kwenye kukaa kwao. Kwa hiyo hayo ndio yanayotakiwa katika adabu za majlisi. Ni nyingi, lakini kwa leo utaishia hapo. Billahi tawfiq, wassalamu alaikum wala afwa.